Kwa vyote vile nahisi kapigiwa simu na mama yake au na baba yake walipoona hiki alichokifanya, kwa sababu mama yake na baba yake hawana roho ya kikatili, hawana roho ya kikatili mfano wa huyu mtoto. Jadili hiki ambacho wakati anaweka sawa napo katereza. Kabla sija kuonyesha nini alichotereza, kuna watu mlio na hekima kuliko Biblia ambao mnasema mchungaji, msijibu kila kitu, msijibizane kila kitu. My dear, kwenye Biblia hii kumejaa majibizano ya Yesu na Mafarisayo, mitume na Wayahudi na Warumi, ambayo na kina Festo na watawala na kina Paulo wamejibizana kwa namna nyingi sana, mpaka inafika mahala maamuzi yanakuja kufanyika kwamba uelekeo wa dunia iende hivi. Na Biblia iliwahi kusema hivi katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, samuwe tayari siku zote, sio moja, siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Hapa upole haumaanishi maneno ya na kujibu. Yesu imeandikwa alikuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo, na akasema tujifunze kwake. Lakini kuna mahali alimuita Herode mbweha, Mafarisayo aliita nyoka, wana wa majoka, viongozi vipofu wa vipofu. Upole sio kujikunyata hivi. Upole ni utulivu kabla hujajibu ama hujachukua maamuzi fulani. Ndio upole wa kwenye Biblia. Ndio maana Biblia inasema Mungu ni mpole lakini mwingi wa hasira. Ni mtulivu, anajifanya hajayaona, ila kuna wakati hudhihirisha hasira kali kuonyesha uungu wake. Kwa hiyo Biblia hapa imetaka tuwe tayari kumjibu kila mtu siku zote. Kuna hoja nyingine unasemaga Ayubu alinyamaza. Hapa ndani nitaenda kukuonyesha Ayubu alivyojibizana na waliokuwa wanamwambia nyamaza, mwachie Mungu, mpaka anafika wakati wa ukombozi ambao Mungu alikuja kumkomboa. Nitakuonyesha Ayubu wa kwenye Biblia, sio Ayubu uliyeletewa na wazungu. Sasa kabla sijaruhusu aka kipengele, nikujulishe masikitiko makubwa na nikwambie tu, naweza nikatumia maneno ambayo utayatafsiri kama makali sana nitakapokuwa nikizungumza haya, ila jitahidi usikize mpaka mwisho ndipo uandike comment. Kwa walio comment toka huku nitagundua tu kwamba hawa wengine walicomment kwa hapa nilipo, lakini kwa wewe uliyefika hii dakika ya 4, jitahidi tazama hii clip mpaka mwisho ndipo baadaye rudi ucomment. Sasa kitu ambacho nimesema huyu kijana kateleza na kaendelea kuonyesha moyo wake ni wa aina gani, kwamba kwa vyote vile aidha kanashiriki mauaji au mipango ya mauaji. Kamesema hivi kwamba kufa kwa mtoto sio tatizo, ila kuachwa na Kristo ndio tatizo. Sasa huyu mtoto hajui Kristo ni nini. Kutetea Kristo ni kutetea mtu unayemuona. Kumpenda Kristo ni kupenda mtu unayemuona. Kumpigania Kristo ni kupigania mtu unayemuona. Kabla sijaruhusu aka kipengele anakoongea kijana, nikusomee katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Anasema mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Kumpenda Mungu ni kumpenda mtu unayemwona, na huyo mtu unayemwona, kumpigania Mungu, kuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Mungu, kuachwa na Mungu, kuachwa na Kristo ni kuachwa na mtu ambaye ulikuwa unamuona. Kwa mujibu wa Biblia hii, kumpenda Mungu ni kupenda mtu unayemwona. Kumfia Kristo ni kufia mtu, kuwa tayari kufa kwa ajili ya mtu unayemwona. Na kusomea Yohana 3, hiyo Yohana kwanza 3 mstari wa 16. Anasema katika hili tumelifahamu pendo, kuwa yeye aliutoa kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Imetupasa sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Ndugu wepi? Kuanzia wa nyumbani mwako. Timotheo, nataka uelewe, tunamfia Kristo kwa kumfia mtu mwingine unayemwona leo, sio kuwafia wazungu waliouawa walipokuwa wanapigania usawa kwenye jamii yao. Nitaenda kukusomea baada ya kuruhusu clip hiyo kijana, nitaenda kukusomea maeneo ambayo hata nyie mnaweza kusema mhubiri Mungu, usihubiri matukio, usihubiri hali ilivyo sasa, mhubiri Mungu. Utaona pia watu ambao waliwaua, walianza kuwaua mitume, walianza kuwaua kwa sababu wanahubiri kufa kwa Yesu, kwamba mmeua mtu ambaye hakuwa na hatia. Ndipo Wayahudi walianza mabishano ya kwamba hapana, mhubirini Mungu, acheni kuhubiri habari za mtu huyu tuliyemuua hapa, mnaleta damu yake mikononi mwetu. Nikuonyeshe katika Timotheo hapa, Timotheo sura wa kwanza sura 5 mstari wa 8, sema lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Asiyewatunza wa nyumbani mwake, asiyewatunza wa nyumbani mwake ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Nataka nikujulishe mambo kadha wa kadha hapa. Katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 14 anasema ikiwa mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia nenda zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Yafaa nini? Mstari wa 18 anasema lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Imani ni kumtendea mtu unayemwona, umtendee vizuri. Huyu unayemwona hapa, mtendee vizuri. Unayemwona mpiganie, mkiingie kifua, uwe tayari kufa kwa ajili yake, na hata akifa onyesha kuumia, kulalamika, kupiga kelele ni kwa namna gani imetokea. He mtoto, hivi vitoto ndio viuaji. Hebu tazama hii klipu ya huyu mtoto, afu baadaye nikuonyeshe ni kwa namna gani kanaonyesha kako kwenye mipango fiche ya mauaji ya watu wema.
Hata kama ulifiwa mtoto, hutakiwi kusema kwamba umekosa matumaini. Maandiko yanakataa hata ufiwe na nini, na kwamba hilo ni pito kubwa kuliko yote. No, pito kubwa kuliko yote ni wewe Yesu kukuacha, sio mtoto. Siku ambayo Yesu atakuacha, hilo ndio pito kubwa ambalo utajutia milele.
Cha kwanza ni dili na nyie ambao unaweza kusema mhubiri Mungu, mhubiri Kristo, usihubiri matukio haya ya mauaji yanayokuwa yamefanyika. Nikuonyeshe Yesu aliuawa kwa sababu gani? Mitume walikuja kuuawa kwa sababu gani? Kwa sababu kubwa Yesu aliuawa kwa kuwaambia waliowaua manabii ubaya wa kuwaua manabii waliowaua, kwa sababu Yesu au Mungu ni usawa katika jamii, kumwonyesha mtu mwingine usimfanyie mwingine usilopenda kutendewa wewe. Huyo ndo Mungu. Ukisema muhubiri Mungu, muhubiri Yesu, manake hubiri kuwaambia watu usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Mungu ni huyo. Mungu sio yule Yesu aliyeuawa kule kwa wazungu, aliyekuwa anapigania usawa katika jamii yake. Ile ilikuwa ni fumbo, ni binadamu, na Biblia imesema alikuwa binadamu 100% kama sisi. Alikuja akiwa anajaribu kupigania usawa wa jamii yake, akauawa kwa sababu hiyo. Mungu ni huruma juu ya mtu unayemwona. Nimesha kusomea maandiko hapa nyuma. Sasa ngoja nikuonyeshe wanafunzi mgogoro wao na Wayahudi. Mwanzoni akawa anahubiri, wakawa anapendwa. Walipohubiri pale wakawa anapendwa, lakini walipoanza kugusia mmemuua mtu ambaye hakuwa na hatia, ndipo mgogoro ulipoanzia. Katika Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 15 anasema mkamuua yule mtu, yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Hiyo wakaanza migogoro. Ukiangalia hapa Utaona kidogo wanaanza kuwasagia meno. Na Petro na Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 10 anasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu. Waliposikia hayo wakasema inabidi tuwapige biti wasisema habari za Yesu. Katika hiyo hiyo Matendo 4 mstari wa 17 anasema, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yeyote kwa jina hili, wasiseme tena habari za Yesu ameuawa. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu, wasitaje kabisa Yesu, wasitaje kabisa Yesu. Lakini Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Kwamba mlimuua Yesu, hatuachi kunena. Sasa mgogoro ukaanza hapo. Sasa hapo wakaanza jitihada za kutaka kuwaua. Matendo 5 mstari wa 26, Biblia inasema ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi wakawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije wakawapiga kwa mawe. Walipowaleta wakawaweka katika baraza. Kuhani mkuu akauliza akasema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu musifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Na ndipo masuala ya kuuawa yaliendelea, kuhubiri kuuawa mpaka kesho. Sisi tunahubiri kuuawa kwa mitume akina Stefano kwamba waliwaonea, akina Paulo walikatwa vichwa, waliwaonea, akina Petro walisulubishwa miguu chini, miguu juu, kichwa chini, waliwaonea. Yesu alionewa. Tunasoma hayo maandiko. Wazungu waliopigania usawa kwenye jamii yao mpaka leo jamii zao ziko stable kwa kipande kubwa, hawezi kuoneana kiholela kama huku kwetu. Hao ndo tuhubiri, tutangaze vifo vyao. Kuuawa kwa watu wetu, hiyo ni kuto kumuhubiri Kristo. Kumuhubiri Kristo ni kusema vifo vya watu wa mbali wa zamani. Mwenda wazimu wewe, nyoka, nyoka. Na kuna maneno ambayo huyo mtoto kazungumza hapo, anasema mtoto ameenda mbinguni. Kwani hao akina Petro hawakwenda mbinguni? Yesu hakwenda mbinguni? Mpaka tunazungumza na kuumia sana juu ya vifo vyao, hawakwenda mbinguni. Alafu aliyekuambia watu wema, unajua wazungu waliwadanganya wakaambia watu wema huenda mbinguni, hutwaliwa na Mungu. Pumbavu, nyoka wewe. Nataka ufahamu watu wema huuawa na watu wabaya kwa mujibu wa Biblia hii. Nikusomea Zaburi. Zaburi sura ya 37. Zaburi sura ya 37 mstari wa ngapi? Zaburi 37 mstari wa 32. Biblia inasema mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Sio anamwacha hamfishi, atazungushiwa damu ya Yesu. Kuna wakati fulani naambiaga, nasema nitazungushiwa damu ya Yesu, sema sitakufa bali nitaishi na simulie matendo makuu ya Mungu. Yesu mwenyewe damu yake ishinda ajizungushia sifa siuawe. Mitume ilishindikana wasizungushiwe ile damu wasiuawe. Daudi anasema sitakufa bali nitaishi niasimulie matendo makuu ya Mungu. Yupo mpaka leo, alishakufa. Manake anasema hata nikifa kazi zangu zitaishi. Ni ile ambayo Kaini anasema ingawa alikufa lakini bado ananena. Paulo anasema kwa kuishi kwangu au kufa kwangu Kristo ataadhimishwa. Alichokuwa anasema Daudi pale sio hata uawa hata kufa. Atakufa. Ila kazi zake na maisha yake na maneno yake yataendelea kuishi, kwa sababu mtu ni aliyoyafanya, mtu sio umbile hili. Katika Mithali 1 mstari wa 19 sema ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Huondoa uhai wao walio nayo, ambayo kwa sehemu kubwa ni watu wema. Sasa Hawa watu wema wanapoondolewa, kwani ndo imetakiwa tujirahisi tu, tufurahi tu, tucheke? Hapana. Watu wote waliohubiri kwa namna iliyonyoka kwenye Biblia walilalamikia kuonewa na kuuawa kwa watu wasio na hatia, na kwamba mwanadamu mwingine usipate uhalali wa kuua wengine. Wewe unaanza kusema kwamba tumaini ni Yesu Kristo. Ukiumia kwa sababu mtoto ameuawa, umia kwa sababu Yesu amekuacha. Hujui Yesu ni nini? Yesu ni mtu uliyewekwa karibu naye. Huyu atakapoondoka utakosa matumaini tu. Ngoja nikusomea Ayubu ambaye mnasema hakulalamika, lakini nikusomea alivyokosa matumaini baada ya watoto wake kuuawa. Nikusomea Ayubu ambaye mnasemaga alinyamaza. Nisome kwa urefu Ayubu yote 7 mstari wa kwanza. Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiriwa anayetazamia mshahara wake, ni vivyo hivyo na mimi nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini nasema nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huku, hata kupambazuke. Mwili wangu unavikwa mabuu na madongoa na udongo, ngozi yangu hufumba kisha ikatumbuka tena. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufumia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena. Maisha kata tamaa huyu, hana matumaini tena. Jicho langu halitaona mema tena. Anafuata neno gani nyingine? Anasema jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena. Macho yako yatanielekea, lakini sitakuwepo. Wakati utakaotaka kuniokoa, kunisaidia, nitakuwa sipo. Huyu ni Ayubu. Anasemaje katika mstari wa 9 sasa? Sema kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo, ni hivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena. Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena. Usikie mstari wa 11, anasema kwa hiyo sitakizuia kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu. Sitakizuia, nitanena kwa machungu ya roho yangu, kwa sababu bado mpaka hapa nakufa tu, naondoka tu, sina matumaini tena. Kwa nini Yesu amemwacha hapa? Sio watoto wameuawa hapa, ni Yesu amemwacha hapa, sio ni mwili unataabika hapa. Mtoto vinyoka vimeshafunikwa na mioyo ya uuaji. Mstari wa 12, je, mimi ni bahari au je ni nyangumi, hata ukaweka walinzi juu yangu? Hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Huyu ni Ayubu, anachagua kifo. Utaendelea, niishie tu hapa, utaendelea kusoma. Ayubu anasema nafsi yangu inachagua kunyongwa kuliko maumivu haya, heri kufa kuliko hali hii. Sitakizuia kinywa changu, nitasema uchungu ulio kwenye moyo wangu. Sijui mnamzungumzia Ayubu gani? Mpaka kimeandikwa kitabu cha Ayubu 1 mpaka 42, kimeandikwa maneno ya nani? Kasome Biblia, kasome tu hata Ayubu 3, ona Ayubu anavyolalamika. Kwani Biblia mpaka mkariri yale mliotafsiriwa tu na wazungu? Wanadamu. Anyway, niseme hivi, huyu mtoto ni nyoka. Fuatilia vizuri kwa akili yako ya kawaida utafahamu. Hata anapoonyesha pengine ni kama anatoa pole kwa aliyomkuta Mbarikiwa. Kwa vyote vile nahisi kapigiwa simu na mama yake au na baba yake walipoona hiki alichokifanya, kwa sababu mama yake na baba yake hawana roho ya kikatili, hawana roho ya kikatili mfano wa huyu mtoto.
Lazima akapigiwa kwamba hebu jaribu kuweka, lakini katika kutaka kuweka sawa bado anaterezea kule kule kwenye roho yake ambayo haijafichika kwenye unabii huu aliyoutoa. Uliyesikiliza mpaka mwisho, na hakika kabisa umejifunza jambo. Lakini Mungu ameruhusu miaka ya ubatili. Vyovyote tufunue maandiko, vyote tufunuavyo, ndilo fungu letu ni matusi. Pamoja na hayo, nakujulisha kwamba hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.